Sura ya 17. Nasoma mstari kuanzia wa 31. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asifadhaike mtu, asifadhaike au asivunjike moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Marko sura ya 2 mstari wa 1, Biblia inasema akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, sibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu akimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kulivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Naomba unisikilize kwa muda tu mfupi. Taongea na wewe kwa muda mfupi, muda umekwenda. Unisikilize tu. Na liko jambo ambalo Mungu ameandaa kwa ajili yetu jioni hii ya leo. Nimekuombea kwa Mungu mchana huu ya kwamba Mungu wetu atuhudumie. Niliwaambia jana katika habari ya shida ambayo imeikumba dunia, hakuna anayeweza kutatua isipokuwa yuko Mungu awezaye. Na siku zote wanadamu wanapokosa majibu, Mungu wetu anakuwa na majibu na maisha yetu. Na serikali inapokosa majibu, lazima tugeuke upande wa pili. Kanisa la Mungu liwe na majibu kwa ajili ya watu wake. Apewe sifa Mwokozi Yesu Kristo.
Amen.
Nimesoma Biblia habari za huyu mtu kijana mdogo anaitwa Daudi, na jitu lilokuwa linatisha linaitwa Goliati, jitu ambalo kwa historia, ukisoma historia yake tu, hata kabla hujamuona, anatisha. Historia tu, lakini kimuonekano napo linatisha. Huyu Biblia inasema wakapanga vita Wafilisti waende kupigana wana wa Israeli. Biblia inasema Goliati akawa anatamba, anasema nichagulieni mtu ambaye atakuwa tayari nipigane naye. Biblia inazungumza jeshi lote la Sauli likafadhaika. Hayupo mtu aliyeamua kuinuka kwamba niko tayari kwa Nini? Kwa sababu historia ya Goliath inatisha, kwa sababu muonekano wake unatisha. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeweza kusogea, wote wakarudi nyuma, akakosekana mtu. Nisikilize, wakati huo sasa Goliath alipoona hayupo mtu, Biblia inasema ya kwamba akaanza kutukana, anawatukana, anatukana asubuhi, anarudia jioni, anatukana asubuhi, anarudia jioni, hayupo. Fundi mitambo kama na hii inaweza ikaongea ni sawa, ila kama umeweka urembo, barikiwe sana. Goliath kwa sababu amekosa mtu akajihesabia ushindi. Wakati nasoma maandiko haya, Roho Mtakatifu akawa ananisemesha kwamba hivi wakati Goliath anatukana majeshi ya Mungu ali hai, Mungu alikuwa wapi wakati huo? Muda wa siku 40 anatukana, anatukana. Hivi Mungu alikuwa wapi wakati huo? Jamaa anatukana, jamaa anatamba, jamaa anafanya vile na vile, huku jeshi la Sauli wakitaka kwenda, anaonekana hayupo mtu. Nani anaweza akasimama? Mungu, nataka niwaambie watu wa mahali hapa, kanuni ya Mungu, Mungu anataka mtu ambaye yuko tayari kuchukua hatua katika maisha yako. Mungu anataka watu ambao wako tayari wachukue hatua ili Mungu akusaidie. Mungu huwa haingilii tatizo la mtu, isipokuwa Mungu huwa anatwikwa matatizo na watu. Sikia, kamwe Mungu hawezi kuingilia tatizo lako kama hujampelekea. Wakati Goliath anatamba, Mungu ametulia, anasema natafuta mtu, namtafuta mtu atakayekuwa tayari kuchukua hatua ya kupigana na Goliath. Akipatikana huyo na kwenda pamoja naye, akipatikana huyo na kwenda pamoja naye. Jamani, Bwana asifiwe. Sikia, si kwamba shida yako Mungu haioni, anataka uchukue hatua. Si kwamba Mungu haoni umelia, si kwamba haoni, anataka uchukue hatua. Akajitokeza kijana. Alipofika pale kijana Daudi, Biblia inasema ya kwamba akatazama, akasikia vile ambavyo Goliath akitukana, vile ambavyo Goliath akitamba. Huyu kijana Daudi moyo wake ukamuuma, akainuka kijana Daudi akawapungia mikono maskari wa Sauli, akawaambia asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu, mimi nakwenda kupigana naye. Kwa sababu gani? Nilimuona Mungu wakati nikiwa machungani na chunga. Mungu alinisaidia wakati wa dubu, Mungu alinisaidia wakati wa simba. Yule Mungu hajabadilika, yuko tayari kunisaidia. Asizimie moyo mtu yeyote. Watu wa Mwasenga, Yesu asifiwe, asifiwe. Na mimi kwa jina la Bwana majeshi, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya korona. Yuko Mungu asiyeshindwa, yuko Mungu, haleluya, yuko Mungu. Haleluya, yupo. Asizimie moyo. Daudi hakutishwa na historia ya Goliath. Hakutishwa Daudi. Hakutishwa na umbo la Goliath, ya kwamba alishawahi kushinda vita kadhaa, hajawahi kushindwa vita yoyote. Daudi hakutishwa na hilo. Alichoamini yuko Mungu asiyeshindwa na jambo. Ukitaka Mungu afanye kitu kwako, chukua hatua. Chukua hatua. Daudi alipochukua hatua hakutazama Goliati urefu na umbo lake. Yeye alichoamini ya kwamba vita yoyote Mungu akipigana ushindi ni lazima. Vita yoyote Mungu akiingilia kati ushindi ni lazima. Nataka niwaambie Watanzania, tunaye Mungu asiyeshindwa. Kama wazungu wameshindwa, yuko Mungu asiyeshindwa. Nataka niwatangazie watu wa Burundi, kama wazungu wameshindwa, yuko Mungu asiyeshindwa. Yuko Mungu asiyeshindwa. Hai, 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 hai. Haleluya! Yupo asiyeshindwa. Pungie mkono Yesu juu namna hiyo. Kama unaamini hashindi jambo, mpungie mkono juu. Yesu hawezi shindwa na mafua. Yesu hawezi shindwa na mafua. Yesu hawezi shindwa. Nasema hivi, tuna mfalme asiyeshindwa. Daudi akasema mimi niko tayari kupigana naye. Wakamtazama, wengine wakamdharau, wengine wakamwona hamna kitu. Goliati ndio kabisa akamdharau, akamwona sio kitu. Daudi, Biblia inazungumza, akachukua jiwe moja zuri, alafu akaliweka kwenye mashine yake, ile mashine ile ya kisasa ile, akaweka, akaanza kuizungusha. Wakati anazungusha, kabla hajaachia, Goliati anatazama, anadharau. Nataka nikwambie, uliokoka kwenye viwanja hivi, huenda ndugu zako wanakudharau, huenda majirani zako wanakudharau, kumbe unazungusha kombeo lako. Yako majira ya Bwana yakifika, watakuheshimu waliokudharau, waliokucheka watakuheshimu. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, acha wakucheke leo, acha wakudharau leo, lakini kuna kesho ya kuinuliwa, kuna kesho ya ushindi. Hale, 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 haleluya! Sikia, kama kuna mtu aliyedharauliwa, na mimi nilikuwemo. Oa yangu ilikuwa ya muujiza. Nilipangiwa mahari 150,000, nilikosa 150,000, nikakosa, nikapata laki tu kamili 50, nikakosa, nikaambiwa mpaka ulipe zote. Siku moja niko kwenye mkutano wa Injili, naongoza sifa, mkutano wa baba yetu Moses Kulola pale Tabora, umati wa watu, niko naongoza sifa. Nimemaliza kuongoza sifa, naona Kulola aliposimama tu, swali la kwanza kauliza, yule kijana aliyekuwa anaongoza sifa, mchungaji wake nani? Mchungaji wangu akasimama, na ndio huyo huyo nilikuwa nimechumbia mtoto wake. Kulola akamsonta akiwa hajui kama anamsonta baba mkwe wangu, akiwa hajui mahali imepungua. Akamsonta akamwambia, na kuagiza kijana huyu nimempenda, muoze haraka. Asifiwe Yesu. Muoze haraka. Ndio nikapata hapo sasa kaujasiri. Kaona mzee anatuma wazee wa kanisa, bana, tumeambiwa hivi na mzee, leta yoyote uoe. Niliyokuwa naonekana sifai, mwenye hali ngumu kiuchumi, Bwana huwa anabadilisha historia. Apewe sifa Mwokozi Yesu. Alidharauliwa Daudi, akaonekana hafai, kumbe ndiye mfalme, atakuja kutawala. Ndio maana huwa napenda kuambia watu, usimdharau aliyeokoka hata kama anakula kwako. Usimdharau aliyeokoka hata kama amepanga kwako. Huenda wewe usingizi mororo unaolala mpaka unakoroma, huenda ni maombi ya huyo mpangaji wako aliyeokoka. Kama unanielewa ungeitika amina kwa jina la Yesu Kristo.
Unajua sisi tuliookoka huwa tunatoa ofa. Unamwona mpangaji wako Mama Faraja anaomba, anasema Yesu nilinde kwenye chumba hiki, ulinzi wako uwe pamoja nami. Lakini baadaye anatoa ofa, anasema Yesu tulinde na nyumba hii yote. Umepata ofa na wewe. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo nikaoa, Mungu akanipa mke kwa neema. Kama kuna maisha magumu nilikuwa nayo, mwaka 96 nimechimba makaburi Igoma Mwanza, wakati MV Bukoba imezama, kaambiwa kwamba njooni huko kuna kazi, kuchimba kaburi moja shilingi 4,000. Nilienda nikachimba kaburi moja mpaka saa 12 ndio namaliza. Yuko rafiki yangu anaitwa Masanja, yeye alichimba matatu akapata 12,000. Kesho yake tukaambiwa mje tena na kesho kuna kazi. Kesho yake nikawahi, mtoto wa masikini, nikawahi. Sikiliza, wakati Daudi anazungusha kombeo lake, Goliathi alimdharau, akamwambia unacheza michezo gani? Wakati mwingine waliokoka wanakudharau wewe, unafika mahali unadharau waliokoka. Yuko anaimba kwaya, anacheza hapa kama kwaya ya Rumonge, ni kama unamdharau mwenzako, anazungusha kombeo lake, akiliachia kuna jambo litatokea kwenye maisha yake, akiliachia kuna kitu kitatokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Unaweza ukadharaulika leo, lakini kuna kesho ya kuinuliwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kesho yake tukaenda, tumefika, ilikuwa sio kuchimba tena, tumekuta miili imewekwa kwenye mifuko ya nailoni, imeshapasuka matumbo yao, na miili yenyewe ni vipande vipande, kwa sababu kichwa kimeliwa, imebaki fuvu tu, samaki wamekula nywele. Kipindi kile huwezi kula samaki wale wakubwa, tuliacha, tulianza kuwapelekea wa mikoani huko, maana wale samaki wakubwa ukiwafungua tumbo unaweza kukutana na saa, maana yake alikula mkono wa mtu kameza na saa. Unaweza kukutana na manyoya, unajua hiki ni kichwa, nywele za watu. Utakutana vitu mbalimbali, maiti tunakuta haina macho, samaki wameshakula, samaki wamekula. Kwa hiyo tulikuwa hatuli samaki kipindi hicho, hatukula kabisa. Kwa hiyo sasa ile miili imewekwa hapo ina